Hebu dili na mambo yako, dili na tatizo lako lililokuleta, dili nalo leo liondoke na usirudi nalo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana sana sana sana. Funga macho yako, funika, usiangalie angalie mtu. Halafu wakati wanaimba, hebu imba kutoka moyoni, ibebe kutoka rohoni, halafu utamwona Bwana. Karibu praise and worship team.
Holy, holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. Say you are holy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. Say you are. Yes, you are. Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? Holy is your name. And we call you by your name, Lord. Yeah, you are holy. Yes, you are. Are you Lord God? We call you. You are. Yes, you are. Are you Lord God? We call you by your name, Lord. You are holy. Yes, you are. Are you Lord God? We call you Lord. You are holy, yeah. Holy are you, Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name.
Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako leo. Tabarikiwa ukitoa sauti iliyobeba utukufu. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako leo, nahitaji msaada wako juu ya maisha yangu. Sema tena: Bwana Yesu, niko mbele zako leo, nahitaji msaada wako juu ya maisha yangu. Nipe hatua mpya, nipe uweza mpya, nipe nguvu mpya katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Mungu awabariki praise and worship. Hebu tukae ukiongeza makofi tena kwa Yesu. Haleluya.
Wangapi siku ya leo wanahitaji wamuone Mungu kabisa? Unataka leo usirudi kama ulivyokuja. Ukifungua moyo wako Mungu aliye hai utamwona. Naomba utulivu uwepo, na nitaomba unisikilize kwa umakini sana. Huu mwezi wa pili ni mwezi ambao tuna operation ya kuifungua nafsi. Operation tulionayo mwezi wa pili ni kuitoa nafsi kwenye kifungo. Kuitoa nafsi kwenye kifungo. Na kama una rafiki, una ndugu, una mtu yeyote ambaye unaweza ukaguswa kumwalika kwenye ibada hii ya mwezi wa pili, utakuwa ni sababu kubwa ya msaada juu ya maisha yake. Utakuwa ni sababu kubwa sana kumsaidia atoke hatua moja na aende hatua nyingine. Utamsaidia kweli kweli. Kanisa, mafundisho ya nafsi ni mafundisho ambayo karibuni dunia nzima inatakiwa ifahamu, ielewe na ijue na ifahamu umuhimu wa nafsi. Ifahamu sana. Ukishindwa kuelewa swala la nafsi, utapata shida sana kwa ajili ya mambo ya maisha yako. Na maana nakuomba sana hudhuria kwa uaminifu sana huu mwezi wa pili. Mafundisho haya jitahidi sana uhudhurie kwa uaminifu sana sana tena sana. Ibada ya Jumanne, ibada ya Alhamisi, ibada ya Jumapili, ibada ya unabii Ijumaa. Maana baada ya kumaliza mafundisho haya itakuwa na kongamano ya siku 4 ambayo itakuwa sasa kila mtu mmoja mmoja, haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni nani, mtu mmoja mmoja itaanza kumwombea na kuifungua nafsi yake kweli kweli. Siku 4 ambayo nitaitangaza hiyo kongamano, na kila mmoja ataandaa kupitia kwa mkono wangu sadaka ambayo nitaitoa kwa sabuni ya kuogea ambayo nitakukabidhi kwa sadaka shilingi 3,000. Sema 3,000. Hiyo unaweza ukanunulia hata na ndugu yako ukamwagizia. Unaweza kanunulia hata rafiki ukamwagizia, kwa sababu itakuwa ni sabuni yenye nguvu sana kwa ajili ya kuikirimu nafsi yako. Na nitakupa maandiko ambayo yanahusiana na sabuni kwenye Biblia. Kwa hiyo natamani kabla hatujafika kwenye kongamano siku 4, anza kupata maarifa kwa ajili ya nafsi. Ukipata maarifa kwa ajili ya nafsi, itakuwa ni rahisi sana tena sana kuanza kujua namna kuomba. Kumbuka neno la msingi. Maombi yoyote unayoomba lazima uidedicate, uielekeze mahali husika. Ukiwa askari ambaye una silaha alafu hujui namna kuitumia, itakuzuru hata wewe. Lazima unapopiga silaha unajua unapiga wapi, unalenga wapi. Itakusaidia. Ukiwa unaomba unajua ninaombea nini. Nafsi ikiwa salama, Wewe uko salama. Wangapi walinisikiliza redioni jana? Inua mikono tu, inua mikono kwa unisikiliza. Amen. Nilisema mtu asiyezuia nafsi yake, tuliangalia andiko, amekufa hata kama amefanyaje? Ameishi. Kwa hiyo nafsi ikiwa kwenye shida, watu ni mauti, mtu amekufa. Na kama unavyojua, aliye mauti astahili kupokea baraka yoyote. Alhamisi tumehubiri kwa habari ya kuitoa nafsi kwenye kifungo cha asili ya binadamu. Hebu leo naomba uandike somo, nataka leo tujifunze. Baadaye tutasikiliza ushuhuda ambazo Mungu amefanya kwenye ibada ya saa 2 hadi saa 4 ya maombezi. Andika kuitoa nafsi kwenye kifungo cha asili ya mwili. Kuitoa nafsi kwenye kifungo cha asili ya mwili. Andika kwa makini sana kama unajua kuandika. Maana maarifa ya kuandika, kalamu na karatasi huwa vina akili sana kuliko mwanadamu. Utakapoandika vizuri itakusaidia ukianza kuomba. Kuitoa nafsi kwenye kifungo cha asili ya mwanadamu. Unajua mwanadamu huwa na vita kwenye maisha yake. Na vita ambavyo mwanadamu alivyo navyo ni vikali na ni vigumu, ni pale tu asipojua aina ya vita alivyo navyo. Shetani ana akili na ana maarifa sana kwa ajili ya kupigana vita na mwanadamu. Kimsingi shetani huwa anaga nguvu ya kutushinda, lakini shetani huwa anaila, ana maarifa na akili ya kumshinda mwanadamu kwa vita alivyo navyo. Shetani huwa ana uelewa na ujanja na maarifa ya namna ya kuweza kumshinda mwanadamu ili aendelee kuwa na shida na kuteseka. Na mwanadamu usipofunuliwa kujua siri iliyojificha ndani ya vita vya shetani na wewe, maisha yako yote unaweza ukalia shida miaka yote. Unaweza ukajinungunikia na kujilaumu sana muda wote, na uzuri wote huu, kwa nini sijaolewa? Na kupambana kote, kwa nini sifaulu? Na vyeti vyote nilivyo navyo, kwa nini sina ajira? Kwa sababu vita ambavyo shetani anatupigana sisi, shetani ana akili sana kwa sasa hivi. Na mfano majira kama haya ni majira ambayo shetani ana ufahamu na akili nyingi sana ya namna anavyopigana vita na mwanadamu. Shetani toka enzi ya Agano la Kale, shetani anatumia sheria sana kuliko kanuni. Hii andika vizuri. Shetani anatumia sheria sana kuliko kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni, lakini shetani ana sheria. Na kitu chochote ambacho ni sheria ni kitu ambacho kimewekwa na mtu, ni kitu ambacho kimewekwa na kikawa ni sheria, kikaamuria kwamba hii ni sheria, na kama ni sheria lazima ifuatwe kwa sababu ni sheria. Sasa shetani huwa anajua hivi, mwanadamu huwa ana asili yake, dunia pia ina asili yake, mwili ina asili yake. Ina maana kwamba hiyo asili ya dunia, asili ya mwili, Asili ya binadamu ni sheria mwanadamu avifate, ni sheria mwanadamu awe navyo, apenda asipopenda ni sheria awe navyo. Kwa sababu ni sheria awe navyo, yeye aweza akapigana nawe kwa sasa hivi kwa kuzuia, kwa kuja yeye anatumia vitu vya asili ambavyo ni sheria ili vikuzuie wewe, ili vikutese wewe, vizuie hatima yako. Na hii ndio imekuwa trick kubwa ya shetani, ambao unajikuta mwanadamu ana vita ambavyo anapigana yeye mwenyewe kwa vitu vyake vya asili yake mwenyewe. Na vita hivyo huwa viishagi, ni vya milele, ni vita vikubwa kweli kuliko unavyofikiria. Naomba unisikilize. Mfano, shetani akitaka akuzuie hawezi kutuma hata pepo ama wewe, atatumia mfano asili ya dunia iwe sababu ya kukuzuia. Asili ya dunia, dunia ina vitu vya asili. Mvua ni asili ya dunia, amen. Jua ni asili ya dunia. Upepo ni asili ya dunia. Ina maana dunia ikiwepo kuna vitu vimeandaliwa ili dunia iwepo. Na ndio maana umeme ni asili yetu. Umeme uwepo, maji yawepo. Haleluya. Jua liwepo, tetemeko la ardhi ni asili. Kwa wewe umezaliwa unavikuta. Wewe unazaliwa vipo. Kwa hiyo shetani anajua kwamba hii vitu ni asili ya dunia. Kwa hiyo anajua kutumia sheria ya vitu vya dunia viwe sababu ya kumzuia mtu asifanyikiwe, viwe sababu ya kuzuia hatua ya maisha ya mtu. Mfano, shetani mvua inaweza ikanyesha, lakini akajua ni sheria mvua kunyesha, ni sheria mvua inyeshe, lakini katika mvua hiyo akaizidisha iwe kikwazo cha kuzuia kazi yako, iwe kikwazo cha kuzuia maisha na maendeleo mengine. Mvua ikasababisha mafuriko, watu wakateketea. Tukajua ni mvua ya kawaida, kumbe ni shetani anatumia sheria ya asili ya dunia ya mvua ili kuzuia maisha ya mtu. Unaweza kunielewa? Unakaa asubuhi unasubiria mvua isha ishi. Sasa ukianza kuelewa hii si mvua ya kawaida hii, utaanza na kutumia kuamurisha asili ya dunia ikuachie ufanye mambo yako. Kuna kimbunga, upepo ni asili ya dunia. Shetani anatumia hiyo sheria, upepo utokee iharibu hata sehemu yako ya biashara. Na wewe utaona ni upepo. Hapana, anajua namna kutumia asili ya dunia iwe sheria kuharibu maisha yako. Sasa hii ndo vita ambayo shetani anavyo. Sasa naomba unisikilize, tunafundisha kwa ajili ya kutoa nafsi kwenye kifungo cha asili ya mwili. Kimsingi mwanadamu huwa na vita vikubwa sana kwenye maisha yake ambavyo huwa ni vya muda mrefu na viishagi. Mwanadamu ana vita kwenye maisha yake ambayo ni vya muda mrefu sana na huwa haviishagi. Na vita hivyo utapigana ikiwezekana visiishe maisha yako yote, kama vita vya asili ya mwili. Vita vya asili ya mwili, adui akiinua vita vya asili ya mwili kwa ajili ya maisha yako, unaweza ukapigana miaka yako yote. Unaweza ukapigana miaka yote pasipo kuondoa hivyo vita. Na ndio maana lazima uelewe kwamba kuna namna, kuna vita ambavyo wewe unapambana navyo pasipo kujua adui ni nani ambao unapigana naye. Lakini shetani anatumia sheria ya mwili kwa ajili ya kukuzuia wewe usiweze kufika kwenye hatima yako ama malengo yako. Sheria ya mwili ni kama ifuatavyo. Asili ya mwili ni kama ifuatavyo. Asili ya mwili ni kulala. Hii ni asili ya kwanza ya mwili, ni kulala. Fanya ufanyavyo, hauwezi ukazuia kulala.
Tenda utendalo, huwezi kuzuia kulala. Kulala lazima utalala tu. Haijalishi wewe ni rais wa nchi, haijalishi wewe ni nani, lakini kulala kwa sababu umevaa mwili, mwili umewekewa kulala. Mwili asili yake ni kulala. Ni jambo ambalo linajulikana, linafahamika. Haleluya. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa ikifika majira fulani lazima nilale. Na adui yako ambaye ni shetani anajua ndani ya mwili wa mwanadamu huyu Mungu alimwekea asili ya kulala. Haleluya. Alimwekea asili. Mungu alimwekea asili ya kulala. Mwanadamu lazima alale. Nani asiyelala? Kila mtu analala. Kwa nini? Ni sheria na ni asili ya mwili wako. Amen. Asili ya mwili namba 2 ni kula. Mwili lazima ule. Ikifika muda wa kula lazima utakula. Na unasikia kabisa mwili unahitaji kula. Hiyo ni asili ya mwili, ni kula. Amen. Ni asili ya mwili kula. Na wewe mwenyewe unajua kula lazima nile. Shetani anajua mwanadamu anatakiwa ale. Hii ni kitu kimo ndani ya mwili wake, anatakiwa ale. Nisikilize vizuri. Anatakiwa ale. Mwili una uhitaji wa kula. Anajua sheria ya mwili, damu, ana asili ya kula. Kwa hiyo hana haja sana ya yeye kupambana, anaanza kujua asili ya mwanadamu anatakiwa alale. Asili ya pili ya mwanadamu anatakiwa ale. Kwa hiyo vitu ambavyo ni asili ya mwili wake naweza nikavitengeneza vikawa kikwazo juu ya maisha yake, vikawa kikwazo kwa ajili ya hatima yake, vikawa kikwazo kwa ajili ya kumfikisha pale. Anaelewa kabisa, anajua hii ni asili yake, lazima alale. Ni vitu vimo ndani yako jamani, kulala kumo ndani yako, si vimo ndani yako? Na kinacho kufahamisha kwamba unachohisi kwamba kulala imo ndani yako ni nafsi ulionayo. Nafsi inaelewa kabisa huu mwili, nafsi inakuwa inahisia huu mwili lazima ulale. Nafsi inajua huu mwili lazima ule. Hiyo ni asili ya mwili. Asili ya tatu ya mwili ni kunywa. Kunywa. Nikiongelea kunywa, sijaongelea kunywa. Sasa kama utakunywa mkojo, na maana ni kunywa. Amen. Ananielewa? Nipungie mkono. Asili ya mwili kufanyaje? Ni kunywa. Yaani kunywa, hata kama ukinywa juisi si ni kunywa. Amen. Hiyo ni asili ya mwili, ni kunywa. Shetani anajua mwanadamu amepewa anywe. Kama atakunywa damu si ni kunywa, asili yake ni kunywa. Hebu mgeukie mwenzio mwambie unakunywa nini? Leo tutajua hapa. Sema amen. Haleluya. Kunywa, nani anaga kiu? Si kiu ipo? Kwa maana ya asili ya mwili au na kiu. Sasa muulize mwenyewe, ukiwa na kiu ya kunywa, kiu ya kunywa nini? Kiu ipo kwako. Haleluya. Kwa unaona shetani alivyo, anajua asili ya mwanadamu ni kunywa. Asili ya mwili wake lazima anywe. Inafika wakati anataka kunywa. Mungu akusaidie unywe damu ya Yesu. Hebu inua mikono, sema napokea kiu ya kunywa maji ya uzima. Unanivunja moyo, inua mikono miwili juu. Sema kuanzia leo napokea kiu ya kunywa maji ya uzima. Sema tena, pokea kiu ya kunywa maji ya uzima. Napokea kiu ya Roho Mtakatifu, kiu ya kunywa uwepo wa Roho Mtakatifu. Na kataa kiu ya kunywa maji ambaye hanifai kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanaweza kunipata kabla sijaendelea sana? Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu. Pigia tena Yesu makofi iliyobeba utukufu na ushindi. Sema amen. Kwa hiyo hiyo ni kiu. Mwanadamu ana kiu kunywa. Namba ngapi? Namba 4, asili ya mwili kuvaa. Asili ya mwili ni kuvaa. You must wear. Ni kuvaa. You must wear. Asili ya mwili ni kuvaa. Hiyo ni asili yako, ni kuvaa. Takiwa uvae. Unajisikia kuvaa. Sasa kuna watu wanafungwa kinyume. Anafungwa kinyume, ajisikii kuvaa. Ajisikii kuvaa. Asili ya mwili ni kuvaa. Hiyo ni namba 4. Namba ngapi? Namba 5, asili ya mwili ni mahusiano. Relationship, hiyo ni asili ya mwili. Mahusiano ni asili ya mwili. Kupenda ni asili ya mwili. Mahusiano ni asili yake. Ukifikia tu umri fulani unasikia kupenda. Nampenda, unapenda nani? Shetani anajua huyu tumkamate kwenye asili ya kupenda. Wengine wanapendaga hadi vichaa. Asili ya mwili kupenda. Napenda hadi mama yako. Sikilize. Kuna watu wamefungwa kwenye asili fulani. Hapo utanielewa vizuri. Sema amen. Asili ya mwili ni mahusiano. Asili namba ngapi? Namba 6, kupumzika. Kupumzika. Asili ni kupumzika. Kupumzika. Mwingine anapumzika kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, mpaka unamsukuma siende utafute kama wengine, najisikia uchovu. Anapumzika. Yaani yeye muda wote anapumzika. Utamwona kwenye kahawa tu ametulia. Asili ya mwili ni kupumzika. Amen. Unajua kuna muda wa kupumzika na kuna muda si wa kupumzika. Utanielewa vizuri. Kuna muda ambao upumziki. Unajua Yesu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 ndo alipumzika akaitakasa. Sasa wewe umaskini wako unapumzikaga siku ya kazi. Amen. Pumzika. Asili ya ngapi? Ya 7 na ya mwisho, asili ya mwili ni udhaifu. Mwili una udhaifu. Mwili una udhaifu. Sasa sijui wewe mwili wako una udhaifu gani, lakini mwili una udhaifu. Hiyo ni asili. Na mtu yeyote sasa akianza kuishi kwenye asili ya vitu hivyo aweza akafanyikiwa. Hebu naomba ufungue, fungua Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Nisikilize vizuri sana, nataka nifundishe kidogo. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa, basi mwanadamu wa tabia ya asili, basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa Yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Narudia tena, ndugu zangu, katika moja ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa watumishi wa Mungu kumsaidia mtu ni kumsaidia mtu yule ambaye yupo kwenye matatizo ya asili, nafsi yake aliyefungwa kwenye asili. Na ndio maana usimshangae mtu anayekuja kanisani. Kuna wengine akiwa kwenye shida ya asili, asili ya binadamu ama asili ya mwili. Ndugu yangu, mtu huyo utashangaa mambo ya Mungu kwake hayaeleweki, mambo ya Mungu hayatambuliki kwake hata ufanyeje. Unaweza ukahubiri ukahubiri, mwenzie hakuna siku hata moja ya mabadiliko kwenye maisha yake. Unaweza ukapiga ukapiga ili apige hatua, lakini mwanadamu mwenye asili ya mwili mambo ya Mungu kwake hayatambuliki. Basi mwanadamu wa tabia ya asili apokee mambo ya roho. Mwanadamu mwenye tabia asili, katika mtu ambaye ukiwa unadili naye, na angalia mtu ambaye kinachomfunga ni tabia ya asili. Ukiwa na dili na mtu ambaye amefungwa kwa tabia asili, akiwa mke wako, akiwa mume wako, akiwa rafiki yako, akiwa ndugu yako, akiwa mwanao, unadili na kitu hatari sana. Sikiliza vizuri, unadili na mtu hatari kuliko unavyofikiria. Mtu ni heri au amefungwa na mapepo, ni heri au amelogwa. Kwa maana Biblia imeandikwa hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Ni rahisi kukemea uchawi, ni rahisi kukemea mapepo, si rahisi kumkemea mwanadamu mwenye asili. Si kitu rahisi. Na kumbadilisha mwanadamu mwenye tabia ya asili ili ayatambue mambo ya rohoni aweze kufanyikiwa, tunahitaji nguvu ya ziada. Matatizo yanayokutafuna, matatizo yanayokusumbua hayatoki nje. Kuwa kwako hivi jinsi ulivyo, maisha yako kuharibika, hatima yako kutokufaulu, hayatoki nje, ni tabia ya asili iliyomo ndani. Sasa lazima upate hekima ya kujua tabia ya asili kwangu ni ipi. Asili ya binadamu, tumefundisha Alhamisi, asili ya binadamu ni asili ya taifa lake, asili ya ukoo wake, asili ya kabila lake, asili ya familia. Nikasema ukidila mwanadamu amefungwa kwenye asili ya binadamu ama ni taifa, anza kuangalia taifa lake ni watu wa aina gani, wenye ulka gani. Kama ukimwangalia Mnyarwanda lazima ujue Mnyarwanda ni mtu mwenye aina, ana asili gani. Usiangalie kabila, angalia taifa ya Mnyarwanda ikoje. Ukianza kujina Mrundi lazima ujue Mrundi ni mtu mwenye asili gani. Ukijina Mtanzania jua Mtanzania ana asili ya aina gani. Ukijina Mkongomani jua Mkongo ana asili gani. Ukijina Mnigeria ujue taifa Nigeria na asili gani. Kuna watu wapo kwenye vifungo vya taifa. Matatizo ya maisha yake hakuna mchawi, bali ni vifungo vya asili. Hebu niangalie. Asipovitambua yeye, asipovijua yeye mwenyewe na kuanza kujua namna kutoka, utaomba tu lakini hautafunguka, maana shida yako ni asili. Biblia inatuambia basi mwanadamu wa tabia ya asili apokei mambo ya roho. Mwanadamu mwenye tabia ya asili apokee mambo ya roho. Kwake yeye ni upuuzi. Upuuzi. Unajiuliza, jamani, vipi huyu? Huyu nini? Asili. Tabia ya asili. Haleluya. Shetani wanajua. Shetani anajua hivi, uwepo kanisani, usiwepo kanisani, lakini anajua huyu nikimfunga kwenye mambo ya asili ya binadamu, ya tabia asili ya binadamu, hawezi akapokea vya kimungu. Vya kimungu ni vitu gani? Ukisikia vya rohoni ni baraka za Mungu.
Vya rohoni baraka za Mungu. Hapo nilipo kuna baraka za Mungu zimenijaa. Nikianza kuziachilia, wa asili hawapokeagi, wale wa rohoni watapokea. Wale ambao wamekaa katika hali ya kiroho, nikisema pokea nyumba utaiona umeipata, pokea gari unaipokea, pokea mafanikio unapokea. Wenye tabia asili havimo ndani yake. Kwa hiyo shetani anajua kwamba kuhudhuria ibada ni sawa, lakini upo kwenye tabia asili ya rohoni ama kwenye tabia ya asili ya kibinadamu. Hebu mgeukie mwenzio muulize swali, upo kwenye tabia asili ya ama asili ya kibinadamu? Sasa hauwezi ukajua, lakini sisi wa rohoni pia huwa tunamjuaga mtu huyu ana iko kwenye kifungo cha asili ya binadamu. Sasa hata bila mimi kujijua, nataka na wewe uanze kujielewa. Ndio leo tutataka tufundishe wewe uanze kujijua kiukweli, kinachonifunga kweli, kinachofanya nisifike pale, hii ni asili ya binadamu. Anza kuelewa ni asili. Katika kuomba kwako usishughulike wachawi wananiloga, napiga wachawi, napiga wote wananiloga, ninavunja ile mapepo ni wananifuatilia. Shetani akwambia hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga, ni maarifa yako tu ndio yanakuangamiza mwenyewe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe unaangamia, hauna maarifa. Kinachokuzuia mwenyewe ni vilivyo ndani yako. Wewe na taifa lako, wewe na kabila lako, wewe na ukoo wako, wewe na familia yako, wewe mwenyewe una mwili. Hivyo vya asili vyako ndio vinakuzuia, ndio vinatumia vikuharibu. Kwa hiyo mimi usinipige shetani ama mchawi wangu, ni vilivyoko kwako. Ukipata maarifa kuelewa maombi yako, utaacha kumpiga shetani, utaacha kupiga mchawi, utaacha kusema, utabadilika ghafla na kuanza kujifungua wewe mwenyewe, kujitenganisha na asili ya ukoo, kujitenganisha na tabia asili ya taifa, kujitenganisha na tabia asili ya kabila lako. Kuna vingine vinaishi kwenye maisha yako, sio wewe. Asili ya kabila, asili ya ukoo wenu ni watu wa aina gani? Haleluya. Asili ya taifa lako ni asili gani? Adui anakuharibu, anafunga ili usiingie kwenye baraka. Haleluya. Sasa nisikilize. Shetani anajua asili ya mwili ya mwanadamu namba moja ni kulala. Kwa nini shetani huwa anatumia kulala kwanza? Kwa sababu gani? Operation yoyote ya rohoni, operation yoyote ya rohoni kwa mwanadamu, iwe Mungu awe Mungu awe shetani, aweza kaifanya pasipo kusababisha usingizi kwenye maisha ya mwanadamu. Narudia. Operation yoyote ya rohoni, awe ni Mungu awe ni shetani, akitaka aifanye kwenye maisha ya mwanadamu, kama ni Mungu ina maana ambariki, amtendee jambo, afanye lolote, lazima namba moja aitumie asili ya mwili wa mwanadamu kulala. Na ndio maana kuna usingizi wa kimungu kabisa. Mungu mwenyewe anakuletea usingizi mzito ulale ili akusemeshe. Maana Mungu anajua na yeye kulala. Na ili nianze kufanya lolote kwa mwanadamu, operation ya mwanadamu yoyote ile kwa Mungu, vitu vya rohoni, lazima kulala ni namba moja. Kulala ni namba moja. Naomba hapo sasa utanielewa. Kulala namba moja. Na ndio maana unafuu kwenye maisha ya mtu haufanyikagi mchana. Unafuu kwenye maisha ya mtu ni kulala akiamka ni tofauti na jana. Akilala akiamka ni tofauti na juzi. Nani ananielewa? Ukiwa unaumwa, hali yako ikoje? Sijisikii vizuri. Tukikuacha leo kalala, ukiamka asubuhi unajisikiaje? Mungu ni mwema, nimeendelea vizuri. Kuna operation ya malaika anaweza kairuhusu usiku au sababu ya kutibu kile kinachokusumbua, ili ukiamka tu uzima utokee pale. Kwa hiyo uanze kuelewa kwamba operation ya vitu vya rohoni kwa Maisha ya mwanadamu inaanzaga usingizi, kulala. Sasa usingizi wako wewe unasababishwa na upande wa rohoni wa Mungu Jehova ama rohoni wa shetani? Hey. Mwangalie mwenzio, na kuna ambao uko naye hapa anaota hapa, hapa anakoroma hapa, analala hapa. Kuna ambao uko naye anakoroma hapa. Halafu muulize swali, huo usingizi wako mpendwa ni wa upande wa Mungu anataka kukupa ndoto, anataka afanye operation ibadani, Mungu anataka kuongea na wewe, ama huo usingizi ni wa nani? Am I talking to somebody? Kama naongea na wewe mpige Yesu makofi. Hebu fungua kitabu kile cha Mwanzo. Fungua Mwanzo. Ramasheka nderebosha. Riniraboshikama. Shekakaraboshika na mandereboshikapa. Hebu fungua Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 21, Biblia imeandikwa, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Bwana Mungu akafanyaje? Akamletea Adamu usingizi mzito. Sababu ya usingizi mzito wa Adamu ni nini? Naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Kuna operation ambayo Mungu anataka ifanye kwa Adamu. Kuna muujiza ambaye Mungu anataka kufanya kwa Adamu. Adamu amelia miaka mingi, anahitaji msaidizi. Mungu alimletea Adamu wanyama wote, aangalie pale wa kufanana naye, akuona. Akaona paka afanani naye, akaona mbwa afanani naye, akalamika sina wa kufanana naye. Ili Mungu amletee muujiza Adamu, anajua sheria ya rohoni, lazima jambo lifanyike la usiku. Ai. Muujiza wa Adamu, ili Mungu amletee wa kufanana naye. Mungu akamletea Adamu. Biblia imeandikwa, Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Adamu alale kwanza, akishalala ndio Mungu atoe muujiza kwa Adamu. Adamu alale kwanza. Nataka Adamu wa leo ambaye atalala usingizi wa Mungu Jehova, ili muujiza wake utokee kesho kwa jina la Yesu. Follow me well, nisikilize, sikiliza vizuri. Akamletea usingizi mzito ili amtolee muujiza. Kwa nini hajatoa ubavu akiwa macho? Alisababisha usingizi. Huyo ni Mungu, ni roho. Shetani ambaye ni roho, ili amfunge mwanadamu, amtese mwanadamu, afanye chochote anachokitaka kwa mwanadamu. Namba moja, anaifunga nafsi ya mwanadamu na asili ya mwili kwenye upande wa usingizi. Sikilizia usingizi wake huyo jamaa. Kuna mtu analala. Unajua, ukianza kuona kitu chochote ambacho ni cha asili ya mwili wako kime overtake. Hebu sema overtake. Kime overtake, ujue kuna mkono wa mtu. Ananielewa? Sikulala ni kawaida, ni asili. Kiki overtake, huyu Adamu alilala ama ali overtake? Usingizi mzito, ina maana alizidishiwa usingizi ili asisikii kinachoendelea kwenye mwili wake. Haleluya. Ukianza kitu chochote ambacho ni asili ya mwili wako kimezidi, kiko hai, kiko juu, ujue kuna roho nyuma yake imesababisha kukuunganisha nafsi yako na asili ya mwili ili utende kuliko kawaida. Kuna mtu anatamani saa 12 tu awe kitandani na anajisikia kulala, anatamani kulala.
Na akilala saa 12 anaamka saa 4 za asubuhi. Na hiyo kuamka saa 4 za asubuhi ni kwa sababu tu mmemsema. Lakini kwa mapenzi yake yeye asingeamka saa 4 za asubuhi. Na anaona kawaida, unajua kulala pia, kulala ni kesi, kulala si mbaya, lazima mtu alale. Kuna mtu ikifika saa 1 tu ya usiku anaweza kasinzia hata barabarani. Anasinzia hata akiwa ndani ya ice. Anasinzia. Nini? Ni usingizi umesababishwa na shetani. Anaufunga kwenye asili ya mwili wako kwa vitu ambavyo anataka akutese maisha yako yote. Naomba hapo nisikilize. Shetani, na ndio maana uanze kujikagua hivi, kulala kwangu sasa hivi si ya kawaida. Kisayansi nasema mwanadamu anatakiwa alale masaa 8. At least masaa mangapi? 8. Sasa unatakiwa wewe unajikagua hivi, hii kulala na kulala sasa hivi si ya kawaida. Ukianza kujua si ya kawaida, hello moja kwa moja, hapa nafsi inawezekana imeanza kufungwa. Imeanza kufungwa kwenye asili ya kusingiza hapa. Kuna mzee kibogoyo anaanza kumendea. Shetani huwa hakufati hivi hivi ukiwa macho. Anaanza tu kumendea kidogo. Anamendea nafsi ifungwe kwenye asili ya usingizi. Maana huyu ni mwombaji sana. Maana huyu ni mtu fulani. Anamendea kidogo, unashangaa, ukishangaa tu ukilala kitandani, unajua watu kama kuna watu ambao ikifika saa 10 alalagi tena. Amen. Kuna watu ikifika saa 10 utamkuta yuko macho. Halali tena. Sa ukiwa unaona ndugu, naanza kukupa hatua ya kwanza ya mchawi ama mashetani kukufunga. Ukianza kuona saa 1 upo kitandani ama saa 2 upo kitandani, unakuja kushtuka saa 2 asubuhi ama saa 4 asubuhi ama saa 12 asubuhi, ujue hapo kuna kaishu kameanza kuendelea. Elewa moja kwa moja kuna mzee ameanza kukunyatia. Anaanza pale kwenye kale ka usiku ambako kamepita, kuna kanamna ambako walikufanyia. Lakini kwa bahati mbaya wao hujui na unachukulia kawaida ile issue ilipokufanyia. Shetani anaelewa kabisa huyu ameanza kulala. Unajua mimi ambaye nimepata ufunuo mapema, huwa nikiingia kitandani, maana kanuni yangu lazima siwezi nikalala eti saa mbili eti prrrr, mpaka saa 12. Haijawahi kutokea. Amen. Ikitokea nimelala saa 2 mpaka saa 12 nashtuka. Naanza na mimi na bipu nasema hapa kuna nafsi hapa. Nashtuka tu nasema hapa okay, ngoja niangalie na kesho. Nikilala na kesho usiku hadi saa 12, kuna kumendewa nafsi hapa. Kuna namna mzee anataka aweke vitu vyake ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yake ili anikamate. Kwa sababu hiyo nafsi inaanza kuvamiwa. Unabadilika, unaingia kwenye maombi ya kuanza kuifungua nafsi. Na nani ananifuata? Ghafla tu unaanza nakataa, naitoa nafsi yangu mahali popote ilipo, ninaifungua, ninaikemea, ninaitoa, naifungua, naifungua. Nikifungua nafsi baadaye nitalala tena. Nikishalala nikiona sipitilizi, najua hapa kuna wa active, nafsi iko sawa. Kanuni ya nafsi, ndani ya nafsi kuna hisia. Ile hisia ndo kitu ambacho huwa kinamshtua mtu anapokuwa kwenye usingizi, kama kuna kitu chochote kinachoendelea ndani ya mwili wake. Narudia tena, ndani ya nafsi kuna kitu ambacho kinaitwa hisia, emotion. Na ile hisia ndio sababu huwa inamshtua mtu yoyote anapokuwa ndani ya usingizi. Mfano, acha nishuke hapa, utanielewa leo, utaanza kujua uko kwenye mateka tayari ama vipi, utanielewa. Umeshatekwa ama hujatekwa.
Leo hii anza kuifungua nafsi yako. Mfano, nikiwa nimelala leo, nalala, naomba Eliud njoo. Mfano mimi nalala hapa. Kanuni ya usiku lazima roho atoke. Huyu hapa ni mwanadamu aliye na roho, angalia watu, aliye na roho, nafsi, ni mwanadamu ambaye na roho. Kanisa nisikilize vizuri sana. Nataka nikuelekeze jambo la msingi ambalo linakutatiza. Huyu ni mwanadamu ambaye ana roho, nafsi na mwili. Amen. Njoo hapa kijana. Weka protocol wangu, naomba huyu aje. Weka tu hapo. Huyu ni mwanadamu, sikiliza vizuri kanisa. Nataka hii uelewe sana. Kimbia, kimbia, kimbia. Huyu ni mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Mfano, huyu hapa, hii ni ndio mwanadamu, na maana hii ni roho yake. Huyu ana roho, roho yake hii hapa, nafsi na mwili wake hapa. Ikifika majira ya usiku, huyu nafsi yake ipo kwenye kifungo cha usingizi. Ikifika usiku, roho lazima itoke. Kanuni ya roho lazima itoke usiku. Ndio maana mtu anautaga ndoto. Nisikilize vizuri. Roho hii inatoka, inaenda, siongelee juu ya roho leo. Roho tu imetoka inaenda kutembea ulimwengu wa roho. Roho ikaa hapa. Roho imekaa hapa. Sasa shetani anajua ama mchawi anajua huyu mwanadamu mwenye nafsi ambaye ana mwili, roho yake imeisha toka. Kwa hiyo amebaki yeye kama yeye, nafsi na mwili. Ndio maana atakuwa anapumua kifo. Kukulala ni kama kufa. Akiitwa anaweza akasikia nafsi ikiwa active. Nafsi ikiwa anaweza kusikia, maana anasikia kwa kuhisi naitwa, lakini anaweza akaitika kwa sababu roho. Nisikilize vizuri. Akiitwa Eliudi atasikia kama kuna mtu ananiita. Na ndio maana naomba tu nikwambie ukweli, mtu aliyekufa pia anasikiaga ukiongea, lakini hawezi akaongea kwa sababu roho yake haipo. Ndio maana sisi huwa mtu akifa tunaombaga afufuliwe, maana tunajua nafsi na mwili ipo, roho yake ndio haipo tu. Tukirudisha roho anaweza akaamka tena. Naomba nisikilize na wewe pia, ukisikia mtoto wako ana nani, sikiliza hii elimu vizuri. Amen. Huyu amefungwa nafsi yake kwenye kifungo cha nini? Cha usingizi. Asili ya mwili upande wa usingizi. Roho yake imetoka imeenda huko. Hii nafsi inapolala hapa inapumua, inatulia, inapumua, ni hisia tu zimo. Kama hii nafsi iko active, hata ikiwa inalala, akitokea mtu anaingia ndani, atahisi kuna mtu kwa hisia za nafsi yake. Lakini afumbui macho amwangalie mtu, lakini atahisi kuna mtu anaingia. Na yule mtu kama ni mzuri, kuna dalili za ishara za mwilini atazisikia. Kama ni mbaya, atasikia kabisa nafsi yake anasikia msisimko, kuna mtu anaingia hapa na kuna mtu anakaa karibu yangu. Utasikia kabisa hapa kuna mtu yuko karibu yangu. Hauwezi ukaongea, hauwezi ukainua mkono mshike, kwa sababu roho yako haipo. Roho haipo, roho imetoka. Lakini nafsi na mwili, nafsi ndio inacheza na zile hisia. Na nahisi kitu hapa, nahisi kitu, nahisi kitu. Sasa mchawi aweza akafanya hicho kitu kwa sababu anajua akikushika tu, si nafsi itajua nimeshikwa. Haleluya. Nafsi itajua nimeshikwa. Akikushika tu utasimka. Ukisimka roho inajua nahitajika. Mtu ananielewa? Roho itajua anafanyaje? Nahitajika. Roho itarudi haraka. Itarudi haraka ndani. Ikirudi haraka ndani anaamka. He, shindo kwa jina Yesu. Kuna kitu nakisikia hapa. Kuna kitu. Hebu naomba kwa mimi nivue koti. Nataka leo watu wanielewe hapa. Sema amen kama tuko pamoja. Sema tena amen. Piga Yesu makofi. Niko kijeshi leo, nataka mtu mmoja afunguliwe. Sema amen. Nafsi inajua, roho inajua mwili wangu umesimka.
Nikimbia ni wai, huyu anaamka. Sasa roho iko huku, hii nafsi iko kwenye kifungo, hata ikishikwa hivi asimki. Hisia azimo, nafsi imefungwa kwenye usingizi mzito, asisimki. Mchawi anakufanya fanya, anakupiga ni makofi, au sisimki. Anajua hapa anaweza kafanya chochote juu ya huyu. Iko kwenye usingizi mzito. Hebu koroma. Mchawi anakufanya fanya unalijinga hii. Utu, nafsi imefungwa kwenye usingizi. Yaani anaambia tumfanyeje? Sasa wako watatu pale, tumfanyeje? Huyu tumpige kwanza makofi. Kuna watu wanamkaga lusura limeamka. Yaani mbona umevimba shavu? Eti nimelalia upande. Haujalalia upande. Hebu sema amen. Sema amen. Eti kwa bahati mbaya nimelalia upande ndio maana shavu limevimba. Haujalalia upande, umepigwa makofi usiku kwa sababu wewe nafsi yako imefungwa kwenye usingizi au unapigwa na lita hii lijinga kweli hili. Yaani wanakusokola wachawi. Unasokolewaga wewe. Sasa kokole. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nakataa, sema nakataa. Nakataa nafsi yangu kuwa kwenye kifungo cha aina ya usingizi. Sema nakataa. Naitoa nafsi yangu leo kwenye kifungo cha usingizi. Sema toka, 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 toka. Haleluya. Nani ananielewa vizuri? Ukielewa elimu nakwambia huu mwezi wa pili ni mwezi ambao mchawi ameshaanza kuelewa. Huyu jamaa anatoa maarifa. Mganga aishaanza kujua, wachawi waanza kujua. Sema wapigwa. Yaani wanaanza kuelewa. Ukipata maarifa haya utakuwa unajiuliza usingizi wangu mimi si wa kawaida. Huu usingizi si wa kawaida huu. Ni nafsi imefungwa kwenye asili ya mwili. Haleluya. Sasa hii roho anakuja sasa, anakuja. Huu si ni mwili mfano wewe binti njoo. Njoo hapa mwanangu, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Na wewe uwe na amani. Nataka leo watu waelewe ili leo tukianza kuomba ujue sababu, vyanzo. Huyu hapa ana roho yake. Sawa, ni mdada. Ni mdada. Amen. Sema amen. Jitie nguvu, njoo. Huyu baba amemfuata huyu dada kimahusiano, dada amekataa. Sasa bahati mbaya huyu baba ni mshirikina. Haleluya. Unakataa, si umekataa kikawaida, kimwili amekataa. Kihali ya kawaida amefanyaje? Amekataa. Unampiga usingizi, nafsi yake unaifunga, unachukua hata unyayo wake tu ama tu chochote, unaipiga nafsi yake kwenye asili ya usingizi. Usiku roho inatoka. Roho ikitoka, nafsi na mwili imebaki. Huyu baba mfano anakuja kwa huyu binti kuwa na amani. Anaanza kushiriki naye katika ndoto. Nyie mnasema ndoto, ndoto kiaje? Ina maana hii nafsi ambayo imefungwa kwenye usingizi, huyu anakuja, unajua mpaka unavuliwa nguo, unavuliwa kila kitu na unavua kabisa. Nafsi haina nguvu, imefungwa. Sasa kwa nini unasema anaota? Hii roho ya huyu dada iko hapa inaangalia jinsi mwili wake unavyofanyiwa. Haleluya. Lakini hii roho haiwezi ikaja kwa sababu gani? Bado indicator kati ya huku na huku haipo. Huyu asisimki. Kusisimka kwake ni indicator kushtua roho fulani anataka amke. Ndio maana ukimwambia mtu aliyekufa anaanza kwa chafya. Ile chafya ni hatua. Mwili unasimka. Haleluya. Kwa akisisimka tu huyu jamaa anajua. Akisimka tena roho inajua, roho ikirudi tu akiamka aweza kafanya kitendo, anadisappear. Sasa hapa anaposhiriki nacho kitendo, mwili wake umefungwa, nafsi yake imefungwa kwenye usingizi mzito.
Yaani yeye roho inaona tu kule amevuliwa nguo, chochote kile kinafanyika, anashiriki naye, baadaye anaondoka, akimaliza anajiondoka. Nenda babangu, anaondoka zake, baba ameondoka. Huu baba kama ana magonjwa ya ukimwi, kama ana magonjwa ya nini, ana nafsi ina mwili, anaondoka hapa saa 11 ni desturi ya roho ya mwili kuamka. Mwili usimke. Mwili ukiamka ni saa 10, ukiamka tu roho inarudi. Njoo njoo. Roho ikirudi hapa anaamka, anasema nimeota ndoto leo nashiriki. Nimeota ndoto nafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Nimeota ndoto. Moja kwa moja kile kitendo cha rohoni ni nafsi kinachafua nafsi ya udada katika ulimwengu wa roho. Sikia niwaambieni jambo la msingi. Kama mko hapa, kuna watu hata mme wako ni mme wako kabisa, anaweza akashiriki na wewe pasipo kujua usiku tu akakuvua manguo na wewe umelala na akamaliza haja yake, alafu ukashtuka. Unaweza kuwa unaota tu na ni mume wako, ukishtuka unasema imekuwa kwaje? Imekuwa kwaje? Elewa kwamba uko kwenye kifungo cha nafsi. Maana mtu yeyote ambaye nafsi yake iko active akishikwa lazima ashtuke. Mtu yeyote ambaye nafsi iko active, si tu kushikwa. Mtu ambaye nafsi iko active usiku, hata kama kuna kitu kinalia kwenye pazia, ghafla machale yale, ndio mnaita machale, ni hisia yanacheza, aishafumbua macho, roho isharudi, indicator moja kwa moja, roho inarudi ghafla. Kuna kitu hapa. Unaona kama amsha mke wako, mama, mama, amka, mama, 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 Jamaa kuna vibaka nje, Jamaa kuna vijana, jamaa amka, Utakimbia wewe, utamwacha mle ndani, maana nafsi yake ipo kwenye shida, hawezi akashtuka mapema na kaondoka. Tatizo hili la nafsi limefunga watu wengi. Shetani anafanya lolote lile kwenye maisha ya mtu. Akitaka afanye agano na wewe ya kukutesa maisha yako, lazima asababishe kwanza usingizi mzito. Akija kwako, ndio maana wengine wanaamka asubuhi, nimeamka nimechanjwa chale. Eti mtu amechanjwa chale ajisikii. Amen. Nimeamka nimechanjwa chale mwili mzima. Ona nimechanjwa chale. Wanachukua damu yako. Kuna mtu anahitaji kafara mahali. Kuna mtu anahitaji mtu wa kafara. Wanaenda kwako, wanakuchanja chale, wanachukua damu wanapeleka. Hii damu inafaa? Ndiyo inafaa. Kama haifai hautakufa. Inafaa, kuna jambo. Sasa kutaka kafara, si kafara lazima ufe. Kuna kafara ya kufanywa ndondocha, ya kufanywa uzubae. Nafsi yako imechukuliwa ili uzubae. Kuna mtu alihitaji. Kabla ya matukio mabaya kuanza kwenye maisha yako, usingizi mzito ndio ulianza. Ungempigia Yesu makofi iliyobeba nguvu. Pigia Yesu makofi tena. Tukio lolote ukianza kuona mambo yaliharibika, ukianza kuona vitu biashara imeharibika, ilianza usingizi ambao unasema natulia, na tena kakitokea kamvua ndio utalala kweli kweli. Elewa usingizi huo, kuna usingizi mzito wa mashetani ili wakufanyie vyovyote vile. Sasa jikague hapo ulipo, unalala masaa mangapi? Usingizi gani unausikia ndani yako? Anza kuelewa kuna asili ya mwili shetani anaitumia ya upande wa usingizi ila kufanyie chochote. Kuna watu tayari mpo kwenye maagano, na maagano mliopo ni maagano ambayo ulipolala usiku mchawi akafanya hivi. Umelala usiku, amekufunga nafsi kwenye asili, akapika chakula chake. Chakula alichokipika hicho chakula amekinuizia chakula, amenuiza chakula, amenuiza chakula, akila hicho chakula tu na muingiza kwenye agano amkatae Mungu wake, na muingiza kwenye agano achukie kitu fulani, asiwe na ile kiu tena. Baadaye unaletewa chakula kwenye ndoto, anza kula na unakula, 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 unakula. Usingizi mzito ndio sababu ya kila kitu kifanyike. Sikia nikwambie, kuna watu tuliwaombea walikuwa wanaota ndoto ya namna hii, kujamiana kwenye ndoto. Baada ya nafsi yake kuwa active, unashangaa unaota ndoto, unaota sasa ndoto wewe, mwanaume anakuja anakushikashika, lakini unafanya hivi, anakushika unakataa.
Anakushika unakataa, maana nafsi haitaki. Akikushika nafsi inatoa, au shtuki, lakini unashindana naye. Unasema leo nimeota ndoto, kuna mtu anataka kushiriki na mimi, lakini nilishindana, nilikataa, sikuweza kufanya hivyo. Ni nafsi yako imeweza kupokea nguvu kidogo, inasimuka, inakataa, inakataa, inakataa. Nafsi tunasimuka, inakataa, inakataa, kila kukataa mpaka asubuhi unashtuka, ulishinda hilo jambo likutokea. Nani ananielewa? Unakataa, unakataa, unakataa. Kama nafsi imefungwa sana au katai, maana ikishikwa usimki au tikisiki. Ndio maana baada ya maombi ya leo hautalala kama mjinga, hautalala kama mpumbavu. Kila tukio baya utakalolihisi usiku utaamka ghafla. Kila ishara mbaya usiku utashtuka ghafla. Kila ishara inayotokea kwa ajili ya kuharibu maisha yako ghafla utashtuka. Let me tell you. Unajua nyie mkuishi nalo kwenye uchawi. Uchawi ili akuue lazima kuangie kwanza. Lazima akuangie kwanza. Anaweza kafika tu ndani mwako, anakuangiangia na kuchezea na kuchezea. Kuna wengine leo ni viti vya wachawi. Ili mchawi uwe kiti chake mpaka akufunge nafsi yako kwenye asili ya usingizi. Akikubeba, kuna wengine mnabebwaga. Mnabebwa mpaka gambosh. Vile vikao vya wachawi ni wewe, vile viti wewe ni kiti. Ukiamka wanakurudisha tena asubuhi. Ukiamka asubuhi kiuno si cha kwako, mgongo si wako. Ukiamka asubuhi kifua kimejaa, viungo vya mwili vyote vinauma. Ukiamka asubuhi, jamani, hivi sijui vipi, yani nimeamka siku vizuri, sijisikii hata kwenda mjini, sijisikii kufanya chochote. Usiku wa leo ulikuwa ni kiti cha wachawi. Haleluya. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, naitoa nafsi yangu kwenye kifungo cha asili ya mwili. Naitoa leo kwa jina la Yesu. Sema naitoa, naitenganisha nafsi yangu na kifungo cha asili ya mwili, na vitenganisha leo. Sema naita moto, ule moto uliyeshuka ukamtenganisha Eliya na Elisha, na mimi moto ushuke kwangu, unitenganishe nafsi yangu na asili ya mwili. Sema najitenganisha leo. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Haleluya. Unamwamsha mtu amki, amki, amki. Mimi nishakuwa na watoto nimewaombea, walikuwa wanalala mpaka wanatembea. Kusimama, yani unasimama mpaka analala, analala, yani analala kabisa na amesimama. Bahati nzuri Mungu alinipa ufunuo nikajua huyu nafsi ana shida. Yaani mnatembea wote uko analala, mnatembea wote fulani fulani fulani. Wewe sio kuamsha, Na anatembea kila amelala. Haleluya. Kuna mwingine alikuwa analala, sikia niwaambieni. Nini maana ya watu kujikojolea kitandani? Ni sababu. Maana nafsi ikifungwa kwenye asili ya usingizi, na maana hata kibwana mkojo, nafsi haisikii, haisikii kama imebanwa mkojo. Haijalishi ni tulizima, hapo hapo inapita tu. Akiamka, nimejikojolea. Ni nafsi imefungwa. Maana nafsi huyo sasa, huyo ndo nafsi amefungwa vibaya kiasi kwamba huyo hawezi akafanya chochote lolote kwenye maisha yake. Yaani kama unajikojolea kitandani huko hapo, uje unione private. Na kama una ndugu yako anajikojoleaga kitandani, yaani tu mpigie simu mwambie kuna nabii atakusaidia. Amen. Kuna nabii atafanyaje? Atakusaidia. Ukiona unajikojolea kitandani mara moja, imetokea, Mungu wangu. Maana mkojo, kubana mkojo, nafsi itasikia mkojo. Sa wale ambao wako active wanataka ibana mpaka asubuhi. Lakini unaamka, unajua na kuamsha kidogo, amka. Sisi mimi siwezi nikalala eti nilale mpaka asubuhi, sijaamka. Hapana, hapana, hapana. Haiwezi katokea. Yaani hata kama haijalishi nimelala saa ngapi. Huwa nikilala leo nimelala saa 6:30.
Mke wangu ananipigia simu, uko wapi? Niko sebuleni. Saa 6:30 nikalala. Nimefika saa 10, saa 9, saa 10 kasoro nimeamka. Ina maana saa 6:30, saa 10 kasoro nimelala masaa mangapi? Matatu, eh? Matatu kama mawili na nusu. Nilivyoamka nikakaa sebuleni nikaanza kuomba. Re, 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 chumbani kwenye kiti, omba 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 mpaka saa 11, saa 12 nikajiandaa, nikaja zangu huko. Nini? Haiwezekani nilale vrrr. Ukiona unalala vrrr mpaka asubuhi. Shida. Jua shida, kuna kitu kimefanyika, kuna operation ya kishetani imefanyika hapo. Asili ya mwili, chochote kwenye mwili wako ukiona kinakuwa over, kinazidi, ujue kwamba kimefungwa na nafsi yako kizidi. Ukianza kuona, yani wewe kila sekunde unatamani kula. Ukipita njiani biskuti, ukipita sehemu karanga, ukipita wapi ukifanya nini yani muda wote kula, kula. Wewe nafsi waambie huyu amalize hela. Kuna mtu akipata hela mfukoni, nafsi yake imechochewa kwenye asili ya upande wa kula. Yaani yeye hata kama akiona maziwa ya mgando chukua, akipita maziwa fresh nataka, akiona mapipi ndio, chochote chips mpaka mbili mbili ananunulia na watoto, hii hapa na wewe chukua chukua, hata kama hana hesabu navyo, vyote hela iishe. Shetani anasema imeisha, ngoja tena siku ya mshahara wake. Siku ya mshahara. Na akiwa ni mke wako amemfunga kwenye nafsi, utashangaa. Utashangaa ndani kuna nyama, ndani kuna nini, ikiisha hii aishafuata hii, mpaka vingine vinaharibikia humo humo, vingine vinaenda humo, vingine. Sasa hivi ni nini? Nafsi imefunga kwenye upande wa kula. Yaani ni kila wakati mara hivi akitoka hivi, yaani vurugu. Kitu chochote kikiona kimezidi, anza kujua. Na ndio maana angalia mtoto wako anakula tumbo na vimbo, naambia unataka tena? Ndio baba. Mbona katumbo kamejaa? Unampa tena. Ukimwambia umeshiba, na mwingine akila tena anataka tena. Ushampa dawa za minyoo lakini bado iko hivyo. Piga nafsi. Piga. Ona hata useme eme. Hebu piga simu, hebu kaka. Hebu sema eme. Sema. Unashangaa, unajua kuna mtoto mpaka mshangaa anakula over kula. Amepiga asubuhi, amepiga mchana, amepiga jioni. Akiona jirani naye anaomba, ukiona unakula mua atakuomba, ukiona nini atalimaliza mpaka unashangaa, wewe wewe wewe, ugali wote. Anapiga ama ni minyoo huyo. Mpeni dawa minyoo. Anapiga dawa minyoo. Lakini anakula. Shika mwambie njoo. Baba, katika jina la Yesu naifungua nafsi ya mtoto huyu kwenye kifungo cha asili ya kula ya mwili. Nakupa ufunuo. Nakupa ufunuo. Piga maombi hayo. Ukishapiga utashangaa kesho mwanao yuko kawaida. Yuko mimi kuna mtoto niletewa nimwombee kipindi niko huko Kirumba. Baba, huyu mtoto anakula sana, hata sufuria nzima ya ugali anamaliza peke yake. Nikajua huyu ana issue ndani. Nafsi imefungwa. Sasa shetani anafanya hivi. Sema amen. Asili ya nafsi anajua asili ya mwili ni kula. Tumkomeshe huyu ili kuharibu vitu vyake. Tufanye hivi, nafsi yake tuungamanishe na watu watatu. Sikiliza. Tuungamanishe na watu watatu, alafu tuiweke kwenye kifungo cha kula. Ina maana vyakula vya wote hao. Anakula kula yeye tu. Anakula kula. Anakula lakini anenepi. Tumbo ndo linavimba lakini anenepi. When you see that, ujue tatizo liko pale. Kitu chochote cha asili ya mwili wako kiki overtake, kikizidi, ujue kipo kwenye kifungo cha asili ya mwili. Nani ananielewa? Sema tena amen. Sema najitoa leo. Kwa sauti sema najitoa leo kwenye kifungo cha asili ya mwili kwa jina la Yesu. Sema najitoa leo kwenye kifungo cha asili ya mwili kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema najitoa leo kwenye kifungo cha nafsi ya asili ya mwili ya upande wa kula, upande wa kula, upande wa kulala, upande wa mahusiano, najitoa leo.
Haleluya. Ukiona kahaba, mtu yeyote ambaye ni kahaba anayejiuza, hiyo ni roho ambayo inakuwaga ndani yake. Haleluya. Nafsi inakuwa kwenye kifungo cha asili ya mwili kwa upande wa mahusiano. Ni hatari sana, tena sana, mtu wa namna hiyo. Hatari sana. Tulikuwa tunaenda kwenye harusi na mke wangu kule kila paki kwa mbele kule. Tunaona wadada wazuri wanajiuza pale. Mama hey, nini nini? Nikamwambia nini? Ndo dunia hii. Ile ni nafsi imefungwa kwenye asili ya mahusiano. Bila mwanaume aweza karizika. Na si mwanaume mmoja, zaidi hata wanaume watatu. Si mwanamke mmoja, zaidi ya wanawake hata 15. Aweza karizika bila mwanamke, bila mwanaume aweza karizika. Nafsi ipo kwenye asili. Hata akitembea akiangalia yoyote iko razi atoe pesa kwa gharama yoyote ili awe na mtu. Ana overtake mpaka unajishangaa wewe mwenyewe, unatamani. Unajua si rahisi sana mwanamke atake mwanaume. Ni mwanaume ndo anataka mwanamke. Ukianza kuona maisha yako mwanamke unataka mwanaume, ni hatari ya nafsi ipo kwenye kifungo cha asili ya mwili upande wa mahusiano. Unaweza ukaspendi hata gharama pesa kwa ajili tu ya mwanaume awe mpenzi wako. Haya ni mahusiano ambayo yapo kwenye asili ya kifungo. Lazima ujue hivyo. Pray for it. Pray for it. You must know that this is a problem. Iko shida hapa. Na ndio maana utashangaa mwanamke, kuna wanawake ushangaa atajisha hata kwa mwanaume, wengine atajifanyia vyovyote vile, yani atataka chochote, ataamua kufanya lolote tu ili awe na mwanaume. Nafsi kwenye asili ya mahusiano, yani maisha yake yote aweza kakaa peke yake. Shetani anajua ili kumpa shida ya maradhi na maisha yake, tuifunge hapa. This is a problem. You must pray for it. Ombea hii. Asili ya mwili unakuta mapumziko. Mtu anapumzika mpaka unamshangaa kama ni mume wako ni mke wako, hivi wewe kwa nini hauendi kupambana kama wengine? Unakuta mtu anakuwa akili iliyolala, tunasema uvivu wa moyo. Uvivu wa moyo mpaka unamshangaa huyu vipi, ana take a step, achukue hatua. Nini? Nafsi imefungwa kwenye kutulia, anarizika. Kuna mtu anarizika hana 100 mfukoni, anarizika hana 200, anarizika hana chochote, lakini anarizika, anatulia. Mtu yeye nafsi yake iko active, lazima ana nia iko ndani yake. Kama hajaona mafanikio, hatafunga, ataomba Mungu, hatalala, hatakesha, ataomba kanisani, hataacha mpaka Mungu kama alifanyikisha wengine na mimi alifanyikishe, na mimi alibariki. Ndatumia njia yoyote ya kimungu, lakini sitafanya uharibifu, sitafanya kuua mtu, lakini nitamtafuta huyu Mungu aliyebariki maisha wengine na mimi anibariki. Lakini mtu ambaye asili yake ipo kwenye uvivu, ile kufungwa, kupumzika, hata kufungua kinywa. Unajua hata kufungua kinywa mtu anaonaga uvivu. Ndio unafikaga hatua mtu ni mvivu hata kula. Mvivu hata kula. Unajua nafsi kifungo kwenye ile kutulia, kupumzika, ana relax kukaa kwenye TV tu, kwenye TV tu, njoo ule nitakuja. Hana ule muda wa kula. Yaani ni nafsi tu imewekwa hivyo itulie, ipumzike tu, baadaye aende alale kidogo, akitaka kula ataonja kidogo tu, anaenda anatulia tu. Afu ana shida, lakini nafsi imefungwa kwa namna hiyo. Hebu mgeukie mwenzie mwambie upo katika hali hiyo. Najua wewe uko hivyo. Haleluya. Hebu inua mikono miwili juu. Sema kwa damu ya Yesu. Naomba utoe sauti. Sema kwa damu ya Yesu. Naitoa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Naitoa nafsi yangu kwenye asili ya aina yoyote ya mwili. Sema naitoa leo kwa jina la Yesu. Sema naitenganisha nafsi yangu na asili ya mwili.
Mahusiano, kulala, kupumzika, naifungua. Kula ya bila kula, naifungua nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Funguka kwa jina la Yesu. Unajua kuna mtu nafsi ikiwa kwenye asili ya kula, wengine wanakuwa wanadokoa, ndio tunapataga wadokozi. Yaani vyakula viko jikoni, unamshangaa kama ni mke wako atamaliza nyama yote jikoni. Anaungua. Baadaye tena muda tena atachukua tena, anaungua kila achukua tena. Muda tena anaungua. I say nafsi. Haleluya, nafsi. Mwambie afunge, kwambie mtu ambaye nafsi yake akafunga, hawezi akafunga, atasingizia madonda ya tumbo ni mwongo. Ndugu, tuna madonda ya tumbo hapa tukiongea. Wapo watu na madonda ya tumbo. Wamemaliza hii 30 wamemaliza. Madonda tu mpaka shaka chachamaya na waka. Lakini wewe ni nini? Asili ya nafsi kwenye upande wa kula. Ukisikia tu harufu ya chakula, yale manani yanaanza kutoka yale. Udenda unatoka. Unajua kuna mtu mmoja nilikuwa namshangaa, ukiwa unapakua chakula karibu yake udenda unatiririka tu. Maana ile uroho wa chakula, nafsi imefungwa mpaka udenda unatiririka chakula. Baadaye hata anautegeshea utondokee ili uzire kula umwachie. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ewe nafsi, popote ulikofungwa, maeneo yote uliyefungwa kwenye asili ya mwili, na kutoa leo. Sema na kutoa leo kwa jina la Yesu. Na kutoa leo kwa jina la Yesu. Na kutoa leo kwa jina la Yesu. Sema na kukomboa mwili wangu. Sauti yako ndogo. Sema na kukomboa mwili wangu kwenye asili ya mwili. Na kukomboa mwili wangu kwenye asili ya mwili. Na kukomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Sema naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Sema mara tatu, naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Sema zaidi, sema. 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 Sema tena. Sema kwa imani. Sema tena, naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Sema, sema, reke shapa. Wasema tu naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili isinifuatilie. Naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili isinipelekeshe, isiwe sababu ya mimi kushinda kufaulu. Naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Omba, sema tu, sema naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili isinifanye nishinde kufikia hatima, nikorofishane na watu, nikose kubarikiwa. Naikomboa nafsi yangu kwenye asili ya mwili. Komboa, pray. Sisikii unaomba Bwana. Omba ya maombi, sema tu, sema, sema, sema. Mama ita. Omba, sema, fumba macho, sema maneno tu. Itakorobosete. Itakereboshana mama maita. Oite Yahweh. Omai Yesu wangu Baba. Kanisa, nisikilize. Nisikilize.
Sikiliza. Vita vya mwili ni vita vikubwa kuliko vile ambavyo unafikiria. Vita vya mwili ni hatari sana, na siku zote huwa vinapingana sana na maisha yako. Nafsi ikiingiwa kwenye shida ya kifungo cha asili ya mwili, hauwezi ukatimiza ndoto, hauwezi ukatimiza maono. Mambo mengi yatakwama na yataharibika kabisa. Mambo mengi yataharibika. Ukifungua kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8, utaenda kusoma nyumbani kuanzia mstari wa 3. Mimi nitasoma tu mstari wa 5. Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Kwa maana wale waufatao mwili, kwa maana wale waufatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafatao roho huyafikiri mambo ya rohoni. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Ukifungwa kwenye kifungo cha asili ya mwili, unaingia uadui wewe na mambo ya kimungu. Hauwezi ukatii sheria ya Mungu. Huwezi ukatii sheria ya Mungu. Ukiambia kutoa fungu la 10 huwezi kutoa. Ukiambia kutoa sadaka huwezi kutoa. Ukiambia lolote kwa ajili ya Mungu hauwezi, kwa maana wewe upo kwenye kifungo cha asili ya mwili, unafuata mapenzi ya mwili wakati wowote. Na ndio maana katika vitu vigumu kanisani ni pale ambapo watu bado wapo kwenye kifungo cha asili ya mwili ama asili ya binadamu. Anafuata mapenzi ya mwili, afuati mapenzi ya Mungu. Kimwambia omba hawezi akaomba. Kimwambia njoo mkesha hawezi kuja mkesha. Kimwambia funga hawezi kufunga. Hudhuria ibada hawezi kuhudhuria ibada. Lakini nafsi yake inatamani kufanya yale ambayo ni mapenzi ya mwili, kwa sababu ipo kwenye kifungo cha sheria kutimiza mambo ya mwili. Na ndio maana unaweza usitoe sadaka hapa, akiwa unasubiria baadaye, mwili unakuambia hii 500 utaenda utakunywa soda pale. Maana nia ya nafsi yako inataka ende inywe soda. Itakwambia usitoe sadaka, lakini baadaye ukitoka hapa utaenda ukanunua hata chips pale. Maana nafsi yako inaweka nia kwenye vitu vya mwilini, haiweki nia kwa vitu vya kimungu. Katika vitu ambavyo ni vigumu sana na kanisa kuendelea ni pale ambapo kanisa lipo kwenye nafsi, iko kwenye asili, ipo kwenye kifungo cha asili. Mambo ya kimungu hauwezi ukaona mtu anayafanya, hata kama iko kanisani, lakini atamani kufanya yale ya kimungu. Ukimwambia kuabudu atafumbua macho kawaida, hawezi akainua mikono yake juu akiabudu katika hali ya kimungu, maana nafsini mwake anaona ni vya ovyo ovyo, ni vya kawaida, iko kwenye shida ya kifungo ya asili. Lakini ile tamaa ya mwili, nafsi yake ndio inatamani kufanya wakati wowote na muda wowote. Biblia inakwambia yule aifuataye tamaa ya mwili, mwili husababisha mauti. Lazima kuna kifo ndani ya maisha yake. Kuna mauti ya kazi, mauti ya biashara, mauti ya ndoa, kuna mauti ipo kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Nafsi yake inatamani mapenzi, itimize mapenzi ya mwili. Haiko tayari kutimiza mapenzi ya roho, maana mapenzi ya roho ni uzima. Chochote ambacho ni uzima, na maana kazi ni uzima wako, pesa ni uzima wako, mafanikio yote ni uzima wako. Lakini kwa sababu nafsi yako imewekwa kwenye kifungo cha asili ya mwili, tukiwa kanisani, akili yako, mawazo yako inawaza mambo ya asili ya mwili. Si ajabu kutoka kanisani wengine wanachati na simu, kutoka kanisani wengine wako kwenye Facebook, maana nafsi yake iko kwenye asili ya mwili, hawezi kuwaza mambo ya kimungu. Na ndio maana bubujiko wa kimungu ni mdogo, utaukosa, kwa maana asili yake ya nafsi yake haipo kwenye asili ya rohoni, ipo kwenye asili ya mwili. Tuko kanisani, anawaza tumalize ibada lini, muda gani tuondoke, anaangalia na saa, anaangalia na nini. Nafsi inampeleka kwenye mambo ya mwili, haipo kwenye mambo ya roho.
Hebu inua mikono yako juu, fumbe macho. Tamani leo vita ambavyo ni vikali sana kwenye maisha yako na mpaka leo vimekushinda kwa 80%, kwa 90%, ni nafsi kutamani mapenzi asili ya mwili. Hivi ni vita ambavyo vimekushinda kwa 90%. Hakuna hata mapenzi ya roho ushakufanya. Ukija kanisani hautaabudu hata kama ni mwabudu. Ukija kanisani hautaabudu katika roho hata kama ni mwabudu. Hautasifu katika Bwana hata wewe kama wewe ni mwakusifu. Hautaimba katika roho hata kama wewe ni mwimbaji katika kuimba. Hautafanya yale ya Mungu ijapokuwa upo kanisani. Na hii ndio asilimia wengi, they are at the church, wapo kanisani lakini hawafanyi ile asili ya kimungu. Maana nafsi inamtamanisha kufanya tu asili ya mwili, maana imefungwa huko. Atatamani afanye fujo kanisani, atatamani atukanane kanisani, atatamani afanye vurugu kanisani, afanye tu ya kimwili kanisani, maana ni mapenzi ya mwili ndio nafsi inatamani, maana imefungwa kwenye asili hiyo. Yuko kanisani atatamani achati kanisani. Yupo kanisani ataangazia wanaume kanisani, ataangazia wanawake kanisani, nani nitampenda, nani nitamfuata. Maana nafsi tu inatamani asili ya mwili, haipo kwenye asili ya roho. Yale ya Mungu hayataki na itamani kwake ni upuuzi. Hii ni vita vyako ambavyo vimekuzuia kufika pale miaka yote. Ni vita ambavyo vimekuzuia kuingia kwenye hatua yako. Na ndio maana makanisa mengine ukifika kanisani wanakuambia zima simu yako. Hutaki kuweka simu yako on. Zima simu, concentrate kwenye mambo ya kimungu. Maana kuona na kusikia inabeba matokeo mengi sana ya kumharibu mtu. Na uzuri wa Mungu ni yule aliyebeba nia ya kupokea, huwa ndio anapokeaga. Nafsi yako umeiwekeza wapi? Imefungwa wapi? Shetani anajua huzuria tu kanisani sana. Na ndio maana wahudhuriaji ni wengi, wanaepokea ni wachache. Kwa maana huzuria tu, lakini humo humo kanisani, humo humo kanisani, nafsi yako tunaifunga kwenye asili ya mwili. Humo humo itamani vitu vya kimwili, humo humo itamani kulala, humo humo ipige miayo, humo humo itamani angalau ipumzikepo, humo humo itachati, humo humo itafanya chochote kile ambacho ni cha mwili. Na ndio maana unaweza ukatoka kanisani, ukweli usiopingika, haujafanya kitu cha asili ya kiroho, na ulihudhuria ibada, haujatoa sadaka, haujasifu katika Bwana, haujaabudu katika roho, haujafanya cha asili ya mwili, ya roho. Nini nafsi yako iko kifungo hicho? Sema leo hii nataka niwe mzima. Sema leo hii nataka niwe mzima. Nafsi yangu inayoshindana na asili ya mwili leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Vita nilivyopigana miaka mingi, sema vita nilivyopigana miaka mingi vya asili ya mwili, kutimiza mapenzi ya mwili, leo navishinda. Naitenganisha nafsi yangu, naitenganisha nafsi yangu na asili ya mwili wangu, naitenganisha leo kwa jina la Yesu. Naitenganisha leo kwa jina la Yesu. Magonjwa ya aina yoyote niliyowekewa na wachawi na waganga kwenye asili ya mwili wangu, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu initenganishe leo na hiyo magonjwa iliyoambatana na mwili wangu na nafsi yangu. Naita moto leo, sema fire, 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 fire. Inua mikono, fumba macho. Unaona watu ambao Nafsi yao ipo kwenye asili ya mwili. Akamwambia inua mikono, fumba macho, yeye ndo anapitiliza na usingizi. Pokorina mashata. Usiangalie mtu wewe, usiangalie mtu, acha Roho Mungu ahudumie watu. Sema kwa jina la Yesu, ninaitoa nafsi yangu leo kwenye asili ya mwili. Naitoa nafsi yangu leo